Nilikuwa natoka Kaplong, nilienda kuchukua nyavu Ajiwa. Sasa wakati tulitoka huko, juu tulikuwa tunaelekea Litein, kupita Kaplong na ilikuwa imenyesha. Sasa kuna boda ilikuwa mbele yetu, ilikuwa inaelekea, yeye ilikuwa inaenda Litein. Sasa hii lori yetu yenye tulikuwa naenda naye akajaribu kuhepa hii boda kwa barabara, na kuna Nissan ilikuwa inakuja kutoka Kericho ikienda Sotik, ikagongana. Sasa wakati iligongana, lori yetu ikaanguka, hiyo Nissan pia ikaenda mbele yetu na ikagongana tena na Wish yenye ilikuwa inatoka side ya Kericho. Sasa ilikuwa around saa 8 ya mchana. Na sasa sikujua, ni hata nilistukia tu juu hata mwenye alikuwa anaendesha driver ilikuwa kijana yangu, na nimepoteza. Ilikuwa aliniita asubuhi tuende tuchukue nyavu, kaenda Kaplong tukanunua. Sasa wakati tulirudi nyumbani Litein, ndio sasa tukapatana na hiyo ajali. Yes, niliona kila kitu niliona. Juu hata wakati accident ilikuwa inaenda kutokea, nilikuwa mbele. Juu nilikuwa na driver mbele, huyo kijana. Sasa conductor yetu alikuwa nyuma. Sasa driver akajaribu alipiga horn kwa hii boda ndio asonge kando, lakini hakutii, akakaendelea. Kama angeenda angeruta ni angesonga kidogo, tungepata nafasi ya kupita. Na lori ilikuwa na momentum, ilikuwa imeshika na juu ilikuwa na mzigo wa mteremko. Sasa kijana akajaribu kukata hivi, alikata tu moja kupita kwa hiyo boda. Sasa vile alikuwa anajaribu kurudisha, hiyo Nissan ilikuwa sasa imekaribia, ikagongana, head collision. Sasa nikastukia tu tumepinduka kwa kiti, nikaona kijana yangu ako. Aki serikali atusaidie kwa hii barabara ya Kapkatet kweli. Ni nyembamba. Hata kama wewe ni driver, unajua wakati una magari inatoka Sotik, hii barabara ni nyembamba. Hata ukijaribu kufanya overtaking ama kuendesha tu gari, unasikia tu gari sio steady. Juu kama hii barabara ingekuwa na lane tatu, tungepita.